Ikiwa bado mashindano ya gofu yanaendelea kufanyika katika klabu mbalimbali hapa nchini, wanadiplomasia waandaa mashindano ya gofu yanayotarajia kufanyika tarehe 7 Novemba mwaka huu katika klabu ya gofu ya Kili Golf Club.
Mimi ni moja kati ya waratibu wa hiyo event. Na mwaka jana, kwa mara ya kwanza ilifanyika mwaka jana, tulifanyia Zanzibar ambayo ilifanyika Oktoba. Kwa sababu unajua kitu chochote kikiwa kinaanza, tulikuwa tunajaribu kutafuta golf course ambayo itaunganisha watu, kwa sababu tunasema golf ni mchezo ambao unatakiwa ufanye mazoezi huku una have fun. Kwa hiyo tukatafuta golf course ambayo labda watu wanaweza tukasema labda mwaka huu tujaribu kufanyia Zanzibar. Kwa hiyo mwaka jana ilifanyika Zanzibar katika viwanja vya Sea Cliff vya golf. Nashukuru mwanzo ulikuwa mzuri sana, tulipata ushirikiano mzuri sana. Kwa hiyo mwaka huu tukasema basi hebu tujaribu kuhama kwa sababu Tanzania ina viwanja vingi vya golf na vyote ni vizuri. Kwa hiyo tukasema hebu mwaka huu basi tujaribu kuipeleka Arusha. Ndio ilikuwa imepangwa ifanyike tarehe 30 mwezi wa 5 mwaka huu katika viwanja vya Kilimanjaro Golf Club Arusha.
Naye naibu waziri wa mambo ya nje Mheshimiwa Damas Ndumbaro atoa hamasa kwa viongozi mbalimbali na wachezaji kucheza mchezo wa gofu ili kuweza kuendeleza na kudumisha mchezo huu hapa nchini.
Lakini la pili, nawaomba sana waheshimiwa wabunge, waheshimiwa mawaziri, tucheze gofu. Ni mchezo ambaye kila waziri, kila mbunge, kila kiongozi anaweza akaucheza.
Golf Tanzania.